Na msikilizaji, kama ulichungulia chungulia kwenye mitandao uliona nitakuwa naye Jumamosi kwenye Nuru ya Lugha. Gwiji kweli, na si mara ya kwanza namhoji, nilimhoji na nitamhoji na inshallah nitamhoji na kumhoji, maana wanavyosema mabadiliko ni kitu kisichodumu. Wameandika na wakaandika na wakasema, akiwemo Profesa hayati Ken Walibora lilizungumzia hilo. Ni Titi Nagwala. Titi, wajisikiaje bwana?
Mimi niko salama, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Manake makala yako tunayo hapa, gwiji maisha yako. Nilikuja nikakunasa na hiki chombo ndicho nilichokunasa nacho.
Hiki jamani, sina bahati basi.
Hakizeeki wewe pia.
Akize hiki. Ndio hivyo hivyo jamani, tunamshukuru Mungu.
Na makala yako yalipokwenda hewani watu walipongeza sana. Mwanzo ile sadfa, sijui kama utakuwa unakumbuka wakati ulikuwa ukinielezea umekwenda kanisani vikatokea, unakumbuka kilikuwa kisa cha kupendeza ajabu bwana.
Jamani.
Miaka inaenda kasi kweli kweli.
Na mimi naona ni kama Mwenyezi Mungu bado ana mengi tu, mimi hajamalizana na mimi. Ni kama kila uchao mambo mapya yanakuja tu yananifuata. Nadhani nitayasimulia katika miaka ijayo pia.
Aha.
Ndiyo.
Alafu kuna kitu tulikuwa tunapiga gumzo ulipojiunga na Radio Maisha. Wengi wamekujua sana haswa katika mziki huu wa rumba. Na hata ilikuwa imenitoka mpaka Mkangae ananikumbusha kwamba yeye amekujua kutokana na vipindi hivi vya dini. Ulikuwa ukiongoza vipindi vya dini, Injili, Biblia umeitalii, unatembea nayo Titi.
Wajua, mara nyingi mimi hupenda kusema. Mimi maisha yangu nilitamani sana kuwa na uhubiri. Tangu nikiwa mimi ni mtoto mdogo nilikuwa ninajua tu nikiwa mtu ambaye amekomaa nitakuja kuwa padre. Mimi ni Mkatoliki na nilikuwa naamini siku moja nitakuwa askofu. Kwa sababu mimi kuna kitu msukumo fulani kutaka kubadilisha maisha ya watu. Kwa hiyo huwa nimekolea sana, na sio kwa Biblia tu, huwa nasoma Quran takatifu, vile vile nasoma Torah, nasoma vitabu ambavyo ni vya kubadilisha maisha, na naamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Hatujamuona, lakini nimeona Mwenyezi Mungu matendo yake katika maisha yangu.
Basi kitabu kimoja pekee cha dini hujakisoma.
Kipi?
Nitakutafutia hiki cha dini ya Msambwa.
Ningependa sana nikisome na Chalejo Maria.
Na cha Legio Maria.
Ai, oh, Maria mtakatifu. Safi.
Titi, na hukuwazia labda kuwa muigizaji, mchekeshaji, wake wewe pia chali comedian Titi, nakusikia bwana.
Ala, nilijaribu siku ambayo nilikuwa naenda fanya majaribio auditions pale Alliance Française, ndo siku ambapo pia nilipata barua, ninaitwa siku ile ambayo nimetengewa niende nifanye auditions za uigizaji. Siku hiyo hiyo ndo pia ninapata mwaliko kwamba nijaribiwe kama mtangazaji. Kwa hiyo nikasahau mambo ya uigizaji.
Oh, barua ikitoka wapi?
Kituo cha Citizen wakati huo ndio.
Wakati huo? Oh, maanake tulipiga gumzo sana kuhusu safari yako ya utangazaji, kisomo chako ulikoanzia mpaka sasa. Ni gumzo ambalo kwamba makala nayo kwenye maktaba nitakuwa na afyatua ile siku nimekasirika. Lakini Titi, msikilizaji ataka kujua kwa kifupi tu, mbali umesema na udini huo tunauona na unahubiri kupitia redio na umehubiri kupitia redio.
Nahubiri. Najaribu kila siku ninahubiri, lakini mahubiri
Maanake hata nikikusikiza kwenye kipindi chako cha rumba huondoki bila aya na kifungu cha Biblia.
inabidi. Kwa sababu gani? Unajua ukiingia pale labda kanisani, inakuwa kwamba wakati mwingine unahubiria wale ambao tayari ushawabadilisha. Lakini je, wale ambao hawaendi kanisani utawapata vipi? Sasa katika na wingi, nitasema kama thuluthi mbili ya miziki ya rumba huwa inazungumzia maisha ya Biblia na maisha halisia. Unaona?
Aha. Ndio ile kauli preaching to the converted.
Yes, preaching to the converted haina maana yoyote.
Converted.
Kwa hiyo ni muhali tutafute wale kwenye sehemu walipo, kwenye baa wanaponyonya rumba zao na vitu vyao. Je, kuna mmoja wawili ambao unaweza kubadilisha kauli zao? Na mara nyingi nimeshasema mimi ambacho kitu huwa kinanifurahisha sana sio kwamba unakuwa mtu maarufu tu. Je, umebadilisha maisha ya mtu namna gani? Kuna msichana mmoja ambaye alikuwa anaenda kujinyonga. Na alikuja kunitumia ujumbe kwamba kama si wewe nilikusikia, mimi nilikuwa naenda kumaliza maisha yangu. Kwa sasa hivi ni yapata kama miaka 7 sasa.
Nimekuwa nikifuatilia maisha yake. Mtu kama huyu ambaye alikuwa kabisa amekosa kusikizwa na wazazi, amekosa kusikizwa na wafanyikazi, amekosa kusikizwa na ndugu, amekosa kusikizwa na marafiki, lakini akasikiza kipindi cha Titi Nagwala. Hicho ni jambo ambalo ni jambo ambalo linanitia moyo sana, unaona. Kwa hivyo usikose, sio kujibamba tu, mcheze rumba, mzungumze, alafu umetoka umeenda zako. Madhumuni yangu ni angalao mwisho wa siku nimebadilisha maisha ya mtu mmoja ama wawili. Ni jambo ambalo linanitia furaha.
Walikusikia wakati wa kipindi gani msichana?
Katika kipindi cha rumba, na ni wakati huo yeye ni bado kibinti tu.
Cha rumba.
Sasa ni katika, unajua, kubalehe kule kuna mambo yake, kuna changamoto zake. Lakini ni kama kwamba mzazi hakuwa anamuelewa yule mtoto. Na sijui pia nizungumzie yule mtoto ni, sijui kwa Kiswahili tutakiita vipi, lakini ni hermaphrodite, kwamba ni, si hunta, hujui ni mwanaume,
Ni huntha. Kukeni yupo, kumeni yupo.
umeni yupo. Sasa yule hakuwa anajikubali, ilimtatiza.
Ilimtatiza.
Baba na mama wanataka aishi kama mwanamme,
Na yeye anataka ishi
jamii inataka aishi kama mwanamke, yeye anataka aishi kama vyote. Sasa akaona badala ya kung'ang'ana upande huu navutwa upande huu na upande huu, ni heri nijiondoe maisha, unaona. Kumbe kulikuwa na suluhu, kuna upasuaji, kutaangalia je, mwegemeo uko upande gani kwa wingi zaidi. Sasa pia hawakujua, Wakenya hatujui kwamba kuna suluhu ya namna hii. Kuna jamaa ambaye ni daktari pia alikuwa ananisikiza wakati huo, daktari fulani kutoka hospitali ya Aga Khan. Na ndiyo ilipelekea naye kunipigia akaniambia, Titi, we have a solution for this kind of problem. Mtume mahali fulani wa fulani, aje tuzungumze naye. Cha msingi kabla hajafanyiwa matibabu ya aina yoyote, mwanzo ni kumzungumzia. Kwa hivyo akapelekwa kwa wale ambao wanaitwa washauri nasaha, akafanyiwa hivyo kwa kipindi cha miezi kama 8 hivi, akiwa anaenda kule.
Washauri na saa.
Wazazi wake wakati huo hawajui. So unaona mambo kama haya. Kwa hiyo tunapocheza rumba, kuna nyimbo nyingi ambazo zinazungumzia masuala kama haya.
Aha.
Ni maisha ya kawaida. Kwa hiyo tunapozungumza tunaonekana kana kwamba tunahubiri. Titi ana vituko kweli kwenye redio, lakini kuna mtu anaguswa, unaona? Baba.
Huyo msichana yupo ama ni muda hamjawasiliana?
Ni muda hatujawasiliana.
Atakuwa anasikiliza.
Lakini nafikiri tulizungumza naye kama miaka 2 iliyopita, na ni mtu ambaye tayari ni ameolewa, ana mtoto tayari.
Ilipita. Na tunao wengi kama hao katika jamii.
Ni wengi tu, ni wengi tu katika jamii. Nafikiri kabla hatujafanya uamuzi wa kuhukumu, ni muhali kwanza tupeleleze. Wakati mwingine tunakuwa kwamba si wepesi wa kupeleleza mambo.
Alafu na kuibia siri, japo wanasema kwamba mgema akisifiwa tembo ulitia maji, usiongeze tembo. Wiki hii nimekwenda rekodi tangazo studioni la mechi za mpira, ile promo. Nilikuwa na Irene na bwana mmoja kutoka mauzo upande wa TV anaitwa Maloba. Sasa tukipiga pale nikirekodi, walikusengenya. Maloba akasema walikaa watu wa mauzo wakakusengenya kwamba Titi anafanya kazi nzuri. Yaani Titi usime pembe. Watu wanakusema kwa uzuri.
Kauleni, tunamwachia Mungu, kwa sababu kufanya kazi nzuri wakati mwingine huenda tukajinadi. Ujui ni kitu gani kimepelekea mtu kusema umefanya kazi nzuri. Kesho yuyo huyo huenda kakusuta.
Akakusuta.
Sasa mambo hayo unayachukua yote tu kwa ratili, lakini mimi hupenda kukosolewa. Maanani sisikizi sana wale ambao wananisifia, kwa sababu hiyo hainijengi. Wale ambao wananikosoa na kusema Titi ungeenda laini hii, wao ndio mimi wanafuata sana, kwa sababu hilo litanijenga. Wajua kumekuwa na watangazaji wengi, mimi nimetangaza ni miaka mingi, kwa hiyo zile sifa nimezisikia kwa muda, lakini wale wa kujenga ni wale ambao wanakuambia Titi ndio umefanya vizuri, lakini ungefanya hivi na hivi ingekusaidia sana. Hapo sasa mimi wanakolea hapo.
Irene Kaimuri, utazungumza na Titi, umweleze ulikuwa shahidi yangu siku hiyo. Titi, alafu huu mziki wa rumba ukichezwa redioni nikikusikiliza unavyofanyia ukalimani na tafsiri zile, Unafahamu hii lugha, unaifahamu sana, ilikuwa kwaje?
Hata unajua kitu kimoja, na nizungumze na wale ambao ni watangazaji wanao chipukizi ambao wangependa kwenda laini hiyo, kwa sababu nimeona ni wengi ambao wanataka kuchukua mziki wa rumba, wanajiita majina makubwa makubwa. Mwanzo naitwa Mfalme wa Rumba, sikujipa jina hilo. Na unaponiuliza kwamba mimi naifahamu lugha hii, siifahamu sana lugha hii. Nafahamu Kikuyu zaidi ya Kilingala, nafahamu Kijaluo zaidi ya Kilingala, nafahamu Kibaluya ama Kiluya zaidi ya Kilingala. Sasa sifa haiwezi kuwa kwamba Titi ni mweledi sana wa lugha ya Lingala. Hapo tutakuwa tumepoteza. Cha msingi ni kwamba mimi nimekolea katika kupenda mziki ule, kwa hivyo nitafufanyia udadisi na nitachukua na nitohoe maneno fulani ili kuweza kukidhi mahitaji ya yule msikilizaji wangu, kwa sababu ni wengi ambao wanapenda miziki ya rumba lakini hawajui mziki wenyewe unazungumzia kitu gani.
Waweza kuwa uko stage una dance kumbe unatukanwa.
Ndio watukano, unaona kama wimbo mfano tu Papa Lolo, ni watu wamekuwa wakiucheza, lakini kumbe ni wimbo wa maombolezo.
Sana.
Unaona mtu ameachwa na mpenzi wake, sasa ni kusutana sutana pale analia, lakini sisi tuko
Analia. Nakumbuka wakati mmoja nikifanya kazi Radio Citizen, alikuja niambia Uncle Fred Obachi kuna wimbo ukipendwa sana kuchezwa wakati huo, nafikiri wa Mbilia, sijui Toton Skull, sijui, akaniambia hicho kinywaji cha ulevi kule.
Toton Skol ni pombe, ni mithili tu ya Skol Mandra Mande, kibao ambacho alicheza Koffi Olomide. Toton Skol na Skol ni kinywaji mithili ya Tusker humu nchini Kenya. Sasa kule Kongo wanaita Skol. Unaona sasa watu wanaimba, na nimesikia wimbo huu by the way ukichezwa na hata kwenye kanisa.
Na ni tangazo la pombe lile.
Ni tangazo la pombe dakika 12.
Ni bia ile.
Unajua kinyume na hapa tunavyofanya matangazo ya biashara huwa ni chini ya dakika moja. Kule wanapenda sana kuzungumzia na kusimulia kwa sababu Wakongole tamaduni zao ni watu wa ngano sana, na riwaya na vitu kama vile, ndio tamaduni yao. Kwa hiyo wanapiga mziki kabisa na wamekuelezea. Hata kwenye nyimbo za siasa ukisikia nyingi tu
Kina Mobutu Sese Seko wakisifiwa na Franco.
wanasifiwa na watu wanacheza, hata wapinzani waona bwana. Baba.
Na unavyozungumza kweli ni kinaya cha maisha. Kuna wimbo huu wa Injili wa ninafikira ni Wahome ule wa kuna dawa. Ulikuja pendwa sana kwenye mabaa kuliko makanisa.
Kabisa kabisa, na unachezwa kabisa. Ni kama wimbo pia Mbuku ya Nzambe umechezwa na TPOK Jazz Band, akaja ni wimbo wa Injili na ni wimbo ambao huwa unatuliza sana walevi, wanaupenda sana.
Mziki bila jasho.
Mziki bila jasho. Alafu kuna wimbo Tres Empoli, unaona very impoli, yani hauna ile umealikwa wewe ni mgeni.
Tres
Ozalaka nayo Tres Empoli, ozalaka nayo Tres Empoli, mbona nini osalaka bongo. Unawasuta watu ambao hawana heshima, ni mgeni umemkaribisha, lakini kumbe ndio kujichongea.
Kumbe ni kujichongea.
Unaona? Kwa hivyo ukisikiza miziki ya rumba utatoka pale na ujumbe, na ndio basi mimi huwa napenda sana niwaelezee kwa uchache nyimbo zenyewe zinazungumzia kitu gani.
Mataifa yanayopigwa kama kule Kongo, Brazil, Zaire, umetembea tembea?
Nimetembea, nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimetembea katika nchi hizo, lakini sio sana nchi za Afrika. Ningetamani nitembee sana Afrika. Ndio nimefika Kinshasa, nimefika nchi ya Ghana, nimefika Botswana, lakini wingi safari zangu huwa ni kule ugaibuni nitasema, sio bara la Afrika. Ndio.
Ni Titi Nagwala mwenyewe kila siku za wiki kuanzia saa 1 mpaka saa 4 papa hapa Radio Maisha. Kipindi kinaitwaje vile?
Rumba Republic ni jamhuri ya rumba
Hii ni Jamhuri ya Rumba hii. Rais ni wewe, mfalme ni wewe.
na ndio tunaeneza injili ya rumba pale.
Ikatokea bahati mbaya kitambulisho chako kikaanguka. Nitaona ile jina Titi ile Titi.
Titi ni babu yangu. Titi ni babu yangu, na nilipeleleza kwa nini niitwe Titi. Kwa sababu mimi ni jina la babu yangu, lakini mimi katika kuelewa, unajua mimi nimelelewa mjini.
Jina la babu yako.
Sasa nitaka kujua kwa nini uniite Titi.
Kwa sababu kuna wale watachukua titi la mama, titi moja, sio yote mawili. Nikauliza, lakini nikaambiwa limetokana na neno la Kiluya, asili yangu sasa, kumaanisha kitu kidogo, hatiti.
Hata katika Kiswahili neno katiti linamaanisha kidogo. Kiswahili hicho.
Lakini chenye thamani. Kwa sasa kikwetu ni kitu a precious little thing.
Katiti katamu.
Mimi katiti, katiti katamu, kadogo katamu, ndo nikapewa jina hilo. Ni jina la babu, anaitwa Titi Namuye. Sasa mimi niliitwa jina la babu.
Aha.
Ndio.
Titi, tangu umekuja hapa Standard Group, umejiunga nasi Radio Maisha, maisha yamekuwaje mpaka sasa hivi? Hali namna gani? Mapokezi yamekuwaje? Wasikilizaji wanasemaje? Najua ndiyo matatizo ya hapa na pale ukiwa mgeni, labda umeingia Radio Maisha hewani, lakini utajikuta unataja mtaa wa saba ulikokuwa.
Ilivyo ni kwamba hata kabla nije hapa nimefanyiwa mahojiano. Wewe mwenyewe umenihoji nikiwa katika ile ng'ambo nyingine.
Naam.
Kipindi cha breakfast wamenihoji nikiwa ile ng'ambo nyingine. Na hakika sio maneno tu, Radio Maisha tuko mbele pamoja. Sasa umoja huo nimeuona kwa sababu mapokezi yenyewe. Unajua, na sio kupigia sifa hapa. Mimi nimefanya vituo karibu takriban vyote tu vya humu nchini, na nimeona kuna tamaduni fulani ambayo ni ya kupendeza, ni ya umoja hapa Radio Maisha na Standard Group kwa ujumla, kwamba kuna undugu. Unaona, hakuna ile competition ya kipuzipuzi kwamba mnashindana kitu gani? Kila mtu Mwenyezi Mungu amemjalia zare yake. Wewe mimi siwezi hata nifanye nini, hata niende chuo kikuu, kwa mambo ya spoti hauwezani na Hassan Ali Kauleni, haiwezekani. Ukishatambua hilo, unaanza kufaharia, kuthamini kazi yako, ukijua kwamba kila mtu anajazilia.
Na kumthamini kazi.
Wewe ukileta asilimia yako 10, mimi nilete asilimia yangu 5, mwingine aongeze yake sote kwa pamoja tunaiweka inakuwa 100 kwa 100. Na ndio kitu ambacho mimi kimenifurahisha hapa. Kuna ni familia, ni jamii, sisi sote ni ndugu. Hiyo utatafuta sana katika vituo vingine. And that's the basic truth.
Aha. Na tuliniambia juzi mlikwenda Maisha Night ilikuwa Eldoret, tulisema mapokezi yalikuwa ya ajabu.
Mama yangu, mama yangu. Wajua mimi nikija Radio Maisha watu walinitishia sana, wakaniambia Titi utatoboa kule. Wajua kule kuna ujana mwingi sana. Kuna ujana mwingi. Sasa tulipoenda Eldoret, kwa kweli vijana walikuwa wengi sana. Ngoja Titi Nagwala itwe pale jukwani.
Hata
Vijana walinichangamkia mpaka nikasema si mimi, huyu ni Mungu tu. Eldoret iliweza sana. Na kuna dhana kwa watu fulani kwamba mziki wa rumba ni watu wazee.
eti.
Sasa kipindi changu hakisikizwi na watu wazee. Kinasikizwa na vijana tena barubaru.
Na kweli hata rumba yenyewe imebadilika. Ferre Gola wanavyopiga nyimbo zao, Fally Ipupa, vijana wanachangamkia rumba.
Akina Fally Ipupa, akina BM, akina Fabregas, vijana wanachangamkia rumba na ni kitu ambacho kinaleta raha hadi raha.
Na nimeona hata vijana umri wa makamo miaka 30, 40, vijana kisasa ingia kwenye magari yao hivi vilabu ni rumba bwana.
Ni rumba kwa sababu ni mziki ambao umetulia, ni mziki ambao kuna uchunguzi uliofanywa na kitabu kishachapishwa kwa wale ambao wangependa kujitosa kimasomaso kwa masuala ya rumba. Kuna kitabu kwa jina Rumba by the River. Rumba by the River ni uchunguzi uliofanywa na Waamerika na Waingereza kutoka mjini London kuhusiana na miziki tu, tamaduni za mziki wa rumba. Na pale kuna uchunguzi ambao ulionyesha kwamba kuna kitulizo fulani. There is a therapeutic effect katika mziki wa rumba ambao huondolea mtu msongo wa mawazo. Unaona? Na ndipo sababu nikasema kwamba mziki wa rumba tutauacha hapa hapa, hauendi popote. Watu watazeeka, watauacha hapa hapa. Mimi nimepata mziki wa rumba ukichezwa. Bado naucheza na nitaendelea kuucheza. Watoto wangu na vijukuu wataendelea kucheza mziki wa rumba kwa sababu si mziki tu. Mziki tukiangalia kwa jinsi ambavyo akina Tabu Ley, akina Franco walivyopanga ala za kimziki katika miziki yao, Utakuta kwamba ni watu walichukua muda, sio kukimbia tu kwenye studio. Ingechukua hata mwaka mzima kupanga mziki, mwaka mzima. Na utasikia kuna yule ambaye anapenda the effect ama mvuto kutoka kwa tarumbeta, atapata dawa yake pale. Kuna yule ambaye anapenda tu zile percussions, atapata dawa yake.